Tarehe 10 ya mwezi wa 11. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 18. Yesu anawafundisha wanafunzi wake juu ya mtu mmoja tajiri na ambaye alikuwa ana mali zake. Akamchagua mtu mmoja ambaye alikuwa ni wakili, na kazi ya wakili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anasimamia mali za huyu bwana wake. Kwa wakili tajiri alikuwa anapeleka taarifa zake, akifariki mali zake ziende kwa nani. Mali zote zilikuwa kwa wakili. Kwa hiyo wakili alikuwa anatunza siri za bwana wake. Huyu tajiri akapata taarifa kwamba yule wakili ametapanya mali zake, anazitumia vibaya. Akafika hatua akasema, sasa ninakuondolea hiyo nafasi, hutakuwa wakili tena katika mali zangu. Wakili alikuwa ni mjanja, alijua watu gani waliokuwa wanadaiwa na huyu tajiri. Akafanya ujanja kwenda kuongea nao, kubadilisha ile mikataba, na baadaye ili waweze kumpokea akiwapo mtaani. Na Yesu anamsifu huyu bwana, anasema kwamba alifanya kwa busara, kwa vigezo hivi kwamba right watoto wa nuru wangekuwa na akili ya kufanya mambo makubwa mazuri kama watoto wa uovu, dunia hii tuliyokuwa nayo ingekuwa ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuja kuishi. Sasa mambo haya ambayo Yesu anatufundisha siku ya leo kupitia huyu wakili dhalimu, anatueleza mambo yafuatayo. Ya kwanza, akili ya mwanadamu anayoitumia katika swala zima la kutafuta mali na starehe za duniani hapa, anatumia akili kubwa sana. Anatumia mambo mengi sana kuweza kuvipata hivyo ambavyo ni vya muda. Angetumia akili hiyo hiyo unavyoitumia katika kufanya biashara na kazi mbalimbali, katika swala zima la kuweza kuitunza na kuifanya roho yako iweze kuwa tajiri katika mambo ya kimungu, duniani hapa tungekuwa na maisha mazuri sana, ingekuwa ni sehemu moja nzuri sana ya kuishi. Hivyo basi, kama huyo wakili dhalimu alivyoamua kutumia akili yake, ni namna gani aweze kuja kuishi baadaye vizuri baada ya kuharibu kwa tajiri wake. Vile vile pia tumia akili yako kwamba kuna maisha baada ya hayo ambayo umeyashikilia. Kumbuka kwamba ni wakili tu, umeaminiwa tu ushike hiyo pesa. Pesa uweze kuwa nayo kwa muda mrefu, ushike hiyo nafasi, ushike hayo maisha. Tumeaminiwa tu kwa muda mfupi. Baada ya muda atakuja tajiri kuja kututoa. Akija kukutoa katika hiyo nafasi, maisha ya pili itakuwaje? Tumia nafasi kama hiyo, tengeneza maisha ya pili ili uje upokelewe huko. Kuna maisha baada ya hayo maisha. Na la pili pia, mali za duniani hapa zitusaidie sana sana katika kuweza kuandaa maisha yetu ya baadaye. Mali za duniani hapa zitufanye tukapoteza ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.